خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na siku zote vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumasi Mola wake. Amma mawdhu'u khutbatina al-yawma, inwanuha yaqul: albid'atu wa atharuha fi al-islam. Ama anwani kamili ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia ubaya wa bid'a katika Uislamu, athari za bid'a katika Uislamu na madhara ya bid'a katika Uislamu. Naam, sanatakallamu an albid'ati intisharan fi mujtama islami intisharan qawiyan. Naam, siku ya leo tutaishi na mada ya bid'a, bid'a ambazo kila siku zinazidi kuenea kwa kasi katika jamii ya Kiislamu. Albid'atu allati kullama uqikat ma taskuna alhabibi Muhammadin alayhi salatu wassalam, bid'a ambazo kila zinaposimamishwa, kila zinapoenziwa hupelekea kuua na kumaliza sunna miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Albid'atu allati hadharana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bal wala'ana anha, bid'a ambazo athari zake na ubaya wake umefikia sehemu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza sisi umma wa Kiislamu kuachana na mambo ya bid'a. Albid'atu allati zayyanahu iblisu la'inu fi qulubina wa karaha ilayna ittiba'ati kitabi wa sunnati fa asbahna min alkhasirin. Bid'a ambazo Iblisu la'in amefanikiwa kuzipamba katika nyoyo za Waislamu mpaka ikafika sehemu jamii ya Kiislamu tukawa tunapenda mno bid'a na kuchukia kufuata sunna za Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, na hapo ndipo tukawa miongoni mwa wenye kupata hasara. Wala tansun ayuha almuslimun innana fi akhiri zaman, na wala hamtakiwi hata kidogo ndugu Waislamu, msisahau ya kwamba tupo katika zama za mwisho za dunia kuisha. Tupo ukingoni mwa dunia kuisha kuelekea akhira. Tupo katika zama ambazo asbahan ma'rufun fihi munkaran walmunkaru ma'rufan. Tupo katika zama ambazo mema yamebadilishwa na kuchukua sura ya maovu, na maovu sasa ndiyo yanaonekana yamechukua sura ya mema. Tupo katika zama ambazo asbahat sunnatan fihi bid'ata walbid'atu sunnata. Tupo katika zama ambazo sunna zimebadilishwa na kuchukua sura ya bid'a, na bid'a yenyewe ndo sasa inaonekana sunna. Na ndo maana wanaoenzi sunna za Mtume katika ulimwengu wa sasa wanaitwa watu wa bid'a, na hii ni katika dalili ya kuonyesha tupo ukingoni mwa dunia kuisha kuelekea akhira. Sunna kuonekana ni bid'a na bid'a yenyewe ndo kuonekana sunna. Ahbaba Rasulillah, innana fi zamani alladhi qala anhu alhabib almustafa sallallahu alayhi wasallam فيما رواه الإمام الترمذي وصححها الألباني في صحيح الجامع برقم 8002. Tupo katika zama ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alizitabiri katika hadithi iliyopokelewa na Alimamu Tirmidhi katika sahihi yake na hadithi iliyosahihishwa na Alimamu Al-Albani katika Sahihu al-Jami' hadithi nambari 8002. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yati ala nnasi zamanun, zitafika zama kwa watu, asabiruhum fihi ala dinihim kalqabidhu ala aljamri, yoyote atakayeshikamana na sunna zangu na Uislamu wake na kitabu, basi huyo ataonekana ni sawa na yule aliyekumbatia kaa la moto. Tupo katika zama ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameendelea kuzitabiri katika hadithi iliyopokelewa na al-Imamu al-Hakim na hadithi iliyosahihishwa na al-Imamu al-Albani katika Sahihu al-Jami' hadithi nambari 6676. Ameendelea Bwana Mtume kuzitabiri zama akasema, almutamassiku bisunnati inda ikhtilafi ummati kalqabidhu ala aljamri, yoyote atakayeshikamana na sunna zangu na kitabu katika wakati ambao umma wangu wamefarikiana ataonekana ni sawa na yule aliyekumbatia kaa la moto. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumasi Allah jalla fi ulah. Amma mawduu khutbatina alyawma عنوانها يقول البدعة وأثرها في الإسلام. Anwani kamili ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia ubaya wa bid'a katika Uislamu na athari za bid'a katika Uislamu na madhara ya bid'a katika Uislamu. Naam, sanatakallamu عن البدع التي انتشرت في مجتمع الإسلام، في مجتمعنا الإسلامي انتشارا قويا. Naam, siku ya leo tutaishi na mada ya bid'a, bid'a ambayo kila siku huendelea kuenea kwa kasi kabisa katika jamii ya Kiislamu. Albid'a التي كلما أقيمت أماتت سنن الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام. Bid'a ambazo Kila inapoenziwa, kila zinaposimamishwa, kila zinapodumishwa hupelekea kumaliza na kuua sunna miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Albid'a التي حذرنا النبي صلى الله عليه وسلم بل ونهانا عنها. Bid'a ambayo athari yake na ubaya wake umefikia sehemu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha umma wa Kiislamu na kutukataza kabisa juu ya bid'a. Albid'atu allati zayyanaha iblisu al-la'inu fi qulubina وكره إلينا اتباع الكتاب والسنة فأصبحنا من الخاسرين. Bid'a ambazo Iblis amefanikiwa katika kuzipendezesha na kuzipamba ndani ya nyoyo zetu na nafsi zetu, mpaka ikafika sehemu jamii ya Kiislamu tukawa tunapenda mno bid'a na kuchukia sunna, kufata kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hapo ndipo tumekuwa miongoni mwa wenye kupata hasara. Wala tansu ayuha almuslimun innana fi akhiri zaman, wala ndugu Waislam hamtakiwi hata kidogo kusahau ya kuwa sisi tumo katika akhiru zamani, zama za mwisho kabisa. Tupo katika ukingoni kabisa mwa dunia kuisha kuelekea katika akhira. Tupo katika zama ambayo asbaha almarufu fihi munkaran walmunkaru ma'rufan wa asbahat as-sunnatu fihi bid'atan walbid'atu sunnatan. Tupo katika zama ambazo mema yamebadilika na kuchukua sura ya maovu. Maovu sasa ndiyo yamechukua sura ya mema, na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zimebadilishwa na kuchukua sura ya bid'a, na bid'a yenyewe sasa ndio imechukua sura ya sunna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين يا رب، زادي قليل ما أراه مبلغي، زادي قليل ما أراه مبلغي، ألزادي أبكي أم لطول مسافتي، أتغرقني من نار يا غاية المنى، أين رجائي فيك أين محبتي، يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني، أنساك فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني، وأشهد أن لا إله إلا الله. وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وكلم موسى تكليما، وقال ليحيى يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل الحبيب شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa qaidana wa qudwatana wa shaykhana wa uswatana wa muallimana Muhammadun Rasulullah الأمي الذي بعث الأمر في قلوب اليائسين، اليتيم الذي بعث الأمر في قلوب اليائسين، الشطيء الذي قاد سفينة العالم إلى الشطيء الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أهديك صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عادل الله منا وإياكم من النار. يا إخوة الإسلام، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقرب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumtii Mwenyezi Mungu. Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na siku zote vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake. Na siku zote abadan hakuna kheri kwa yeyote yule ambaye yuko tayari kumasi Allah jalla fi ula. Wa amma mawdhu'u khutbatna al-yawma inwanuha yaqul: سنعيش مع القرية التي جعل الله عاليها سافلها. سنعيش مع القرية التي أصابها الدمار الشامل، مع القرية التي نزل عليها آفة من السماء. موضوع ya khutba yetu ya leo, bado tunaendelea kuangalia wizara ya maangamizi na kufahamu ya kwamba namna gani Allah anavyotisha na anavyoweza. Ijumaa ya leo biidhnillah tutawazungumzia na kuizungumzia kijiji kilichochotwa kikiwa kizima kizima na kufunikwa kwa watu wake. Juu ikafanywa kuwa chini na chini ikafanywa kuwa juu. Naam, tutaishi na kijiji ambacho kiliangamizwa maangamizi ya kimataifa, kijiji ambacho kiliteremkiwa na maafa makubwa kutoka katika mbingu ya saba. Fama hadhihi alqarya, ni kijiji gani hicho basi? Wa aina hiya, na kinapatikana katika nchi gani au mji gani? Wamadha kanu yartakibuna min aljaraimi hatta nazala alaiha amrun min as-samaa, na walikuwa wakifanya makosa gani mpaka wakaadhibiwa adhabu kali ya namna hiyo? Wama huwa an-nabiyyu alladhi ursila ilaihim, na ni nani nabii ambaye aliyetumwa kwao? Asilatun la budda minha, ni maswali ambayo hatuna budi kujiuliza. Asilatun taftahu lana almawdhu'a, ni maswali ambayo yanatufungulia moja kwa moja milango ya maudhui yetu. Alqarya fahiya Sadum, kijiji kilikuwa kinaitwa Sadum. Wa kanat taqa'u fi atrafi sharq al-Urdun, na kilikuwa ikipatikana nchini mwa Jordan au Urdun. Wa kana qaumuha min akthari nnasi wa afjarihim wa akhbathihim, na watu wake walikuwa ni watu wenye kuchupa mipaka. Hakuna waliyemkufuru Allah kama hao.
Hakuna waliotenda maovu na machafu kama hao. Wakanu yatuna fi nadihimul munkar, maovu alikuwa anafanya wazi wazi kama kuku anapompanda, kama jogoo anapompanda kuku. Waqad kanu yartakibuna jarimata shirki wal kufri, na walikuwa wakifanya makosa ya jinahi kama kumkufuru Allah na kutenda shirki mbalimbali. Waatba'uha bijarimatin lam yasbaquha ilaihim ahadun min alalamin, na walikuwa wakiongeza madhambi ambayo waliopita katika walimwengu hawajawahi kuyafanya. Ala wahiya itiyalu dhukurani duna nisa, nayo ni kuwaingilia wanaume na hatimaye kuwaacha wanawake. Ni watu waliwati walikuwa ni watu wenye kugeuza viumbe vya Allah kinyume na maumbile. Farahabu rafi'a samai bil'amadin bilmaasi, wakampiga vita yule aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo kwa kumrushia makosa na kumtendea madhambi mbalimbali. Hatta ba'atha Allahu ilaihim nabiyahu Lut alayhi salam, mpaka Allah sasa akaona kuna umuhimu wa kuwatumia mjumbe, naye alikuwa ni Nabii Lut alayhi salam. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maudhui ya khutba yetu kama nilivyotangulia kuahidi Ijumaa iliyopita, bado tutaendelea kuzungukia wizara ya maangamizi na kuangalia namna gani Allah anavyotisha na anavyoweza. Ijumaa iliyopita niliwaahidi ya kuwa Ijumaa ya leo biidhnillah tutawazungumzia na kuizungumzia kijiji kilichochotwa kikiwa kizima kizima na kikafunikwa kwa watu wake, juu ikafanywa kwa chini na chini ikafanywa juu. Naam, tutaishi na kijiji ambacho kiliangamizwa maangamizi ya kimataifa, kijiji ambacho kiliteremkiwa na maafa makubwa kutoka katika mbingu ya saba. Fama hadhihi alqarya, ni kijiji gani hicho basi? Wa aina hiya, na kipo katika nchi gani au mji gani? Wamadha kanu yartakibuna min aljaraimi hatta nazala alaiha amrun min assamaa, na walikuwa wakifanya makosa gani mpaka wakaadhibiwa adhabu kali ya namna hiyo? Wama huwa nabiyu alladhi ursila ilayhim, na ni nani nabii ambaye ametumwa kwao? Asilatun la budda minha, ni maswali ambayo lazima tupate kujiuliza. Asilatun taftahu lana almawdua, ni maswali ambayo yanatufungulia moja kwa moja milango ya maudhui yetu ya leo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين يا رب، زادي قليل ما أراه مبلغي، زادي قليل ما أراد مبلغي، أللزاد أبكي أم لطول مسافتي، أتهرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك أين محبتي، يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني، أنساك فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني، وأشهد أن لا إله إلا الله، الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره، والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور سم كدسه والناس يحسونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الشقي الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أهديك صلاة وسلاما دائمين متلزمين إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammadin, napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuihusia nafsi zenu, tuendelee kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na siku zote vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule ambaye yuko tayari kumaasi Allah jalla fi ulah. Wa amma mawdhu'u khutbatina al-yawma inwanuha yaqulu khamsun khamsun man adrakahu faqad adrakahu al-bala'u al-a'zam. Anwani kamili ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia majanga matano kwa wale wenye kutenda makosa matano. Wa ala janahi surati utiru bihadharatikum min huna ila samai sabi'a, na kwa haraka ya hali ya juu napenda kuisafirisha hadhara yenu hii kutoka hapa Mtambani kuelekea katika mbingu ya saba, katika wizara ya maangamizi inayoongozwa na mkuu wa malaika Jibril alayhi salam. Majanga matano, mabalaa matano, misukosuko mitano yatawakuta watu wanaotenda makosa matano katika ulimwengu huu. Ni wizara ya maangamizi moja kwa moja. Namna gani Allah alivyokuwa ni hodari wa kuangamiza, na anapohitaji kuangamiza hatumi kifosi cha watu 30 au 40 au 50, anatuma Jibril kwa kidole kimoja anapindua watu na vijiji vyao kama chapati. Sanaishu maa hadithun wahid, matano yote haya yamekusanywa katika hadithi moja. In dalla ala shay'in innama yadullu ala aljawami'i alkalimi alladhi utiyana nabiyuna Muhammad. Hii ni moja katika muujiza za Mtume, hadithi moja kuwa na maana kubwa na pana. Ndani ya hadithi moja hutaja mambo mengi ambayo yanahitaji kutafsiriwa masiku na miezi na miaka. Ufasaha aliyopewa Muhammad ibn Abdullah, ثبت عن نبيكم محمد عليه الصلاة والسلام فيما أخرجه ابن ماجه والحاكم في المستدرك وصححه الألباني في صحيح الجامع برقم 7978. Ni hadithi aliyoipitisha al-Imamu Ibn Majah na Al-Hakim katika kitabu chake cha Al-Mustadrak, na Al-Albani ameipitisha katika Sahihul Jami' Kwa nambari 7978, hadithi nambari min hadithi Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma. Ni hadithi ambayo ameipokea Abdullah ibn Umar. Amepata kumsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaombea masahaba wa Makka, Allah awakinge wasije wakapatwa na majanga matano. Ya maashara almuhajirin, enyi masahaba zangu wa Makka almuhajirun, khamsu khisalin, majanga matano, a'udhu billahi an tudrikuhunna, namuomba mimi Muhammad Allah, sikiliza vizuri, mimi Muhammad na kuombeeni kwa Allah nyinyi wanafunzi wangu, Allah awakinge yasije yakawakuta hayo matano. Na dua ya Mtume ikapokelewa na maswahaba wameondoka katika ulimwengu huu, hata chembe katika hayo matano hawakupata nayo, na hatimaye yameenea katika ulimwengu wa hivi sasa. Bwana Mtume anaelezea na kuyafafanua. La kwanza kabisa anasema, ma dhaharatil fahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha illa ibtulu bit-tawa'ini wal awja'i allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Hilo ni la kwanza. Itakapofika si kipindi watu katika sisi, watu katika nyinyi wakadumbukia katika dimbwi la maovu na machafu, maovu na machafu yakawa yanatendeka wazi wazi pasina hofu ya Allah na pasina haya kwa watu. Maovu yamekuwa ya kawaida na machafu kiasi ambacho yalikuwa yakitendeka kwa siri, ikafika sehemu machafu yakawa yanatendeka wazi na kwa matangazo kabisa. Ikifika hatua hiyo, wizara ya maangamizi itakuleteeni balaa lifuatalo. Sikiliza vizuri, Allah atateremsha kutoka katika wizara ya maangamizi, bango lake la juu limeandikwa wizara isiyokuwa na huruma hata kidogo kwa wale wenye kustahiki kuadhibiwa. Gonjwa la tauni litashushwa juu yenu, magonjwa ya tumbo, na ulamaul ummati wanasema magonjwa ya mahini, figo, utumbo sijui kufanya nini, taifodi, ameba, yote yanayotokana na tumbo Allah atateremsha rasmi pindi maovu na machafu yatakapotendeka wazi na kwa uhalali kabisa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma mawdhu'u khutbatina alyawma عنوانها يقول خمس خمس من أدركه فقد أدركه البلاء الأعظم. Anwani kamili ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia majanga matano kwa wale wenye kutenda makosa matano. Wa ala janahi sur'ati utiru bihadharatikum min huna ila as-samai as-sabi'a, na kwa haraka ya hali ya juu napenda kuisafirisha hadhara yenu hii kutoka hapa Vetenari kuelekea mbingu ya saba katika wizara ya maangamizi inayoongozwa na mkuu wa malaika Jibril alayhi salam. Majanga matano, mabalaa matano, misukosuko mitano yatawakuta watu wenye kutenda makosa matano katika ulimwengu huu. Ni wizara ya maangamizi moja kwa moja. Namna gani Allah alivyokuwa ni hodari wa kuangamiza, na anapohitaji kuangamiza hatumi kifusi cha watu 30 au 40 au 50.
Anatumwa Jibril alayhi salam kwa kidole kimoja anapindua watu na vijiji vyao kama chapati.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa ni wakati wa kupiga kura. Wakati wa kupiga kura. Simama Nadim. Nadim, simama. Subiri shekhe, subiri. Subhanallah, subiri shekhe. Mmemwona Nadim eh? Mulisikia speech yake. Sasa tutakuwa tunamsimamisha mmoja badala mwingine. Tunampigia kura. Yule atakayempigia kura wa kwanza asimpigie kura wa pili. Sawa sawa. Anasema Nadim ni zaidi katika hawa watatu kwa kumshabihi Sheikh Kishki, anyoshe mkono. Mmoja asimame anyoshe hesabu. Nyanyua mkono juu. Ukinyanyua mara kwanza usirudie tena mara ya pili. Msina wasiwasi, huyu ni mwalimu. Anajua kuhesabu. Karatasi andika hapo. Aya, njoo Musa. Musa Yusuf. Nimemwona Musa Yusuf. Aya, anasema Musa Yusuf anamshabihi zaidi katika watatu kumshabihi Sheikh Kishki, anyoshe mkono. Sheikh Ansar ambaye hesabu. Sheikh hapa mhesabu huyo hapa. Na huko mwingine. Tayari? Njoo nani? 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 Samir. Samir. Anasema Samir yani alinyanyua mara ya kwanza, sinyanyua mara tatu. Basi hebu shusheni mikono basi. Takbir. Takbir. Mtajibu Sheikh Kishki anasema haina haja ya kuhesabu. Lakini mimi nauliza nyinyi mlionyanyua mara tatu, mara ya kwanza mkunyanyua? Sheikh Kishki. Eh? Basi ala kuli hali, kwa niaba hapa ya Sheikh Kishki nasema Sheikh Samir ndiye mshindi wa kwanza. Takbir. Takbir. Mtamuomba ile zawadi Sheikh Kishki amkabidhi.
Hii imamu ni Qur'ani ambayo ni Qur'ani nzima ameisoma imamu wa Madina Ali Abdurrahman Al-Hudhaifi. Sasa inshallah tunamtaka Bwana asikilize hizo nazo maneno ya Allah, ahifadhi zaidi kuliko maneno mengine. Inshallah Mwenyezi Mungu akuwezeshe kuhifadhi Qur'an tukufu. Ni mkanda juzu 1 mpaka 30. Kwa hiyo mwenyewe unachagua unataka kusikiliza ipi. Na huyu ni bingwa katika ulimwengu wa sasa hivi katika usomaji wa Qur'an. Japo ana sauti nzito kidogo, sio kama Sudaisi, lakini ni katika usomaji wa makharij al-huruf na ahkamu tajwid. Anaongoza bwana, alhamdulillah yuko hai mpaka leo na ni mwalimu katika chuo kikuu cha Madina, kitengo cha Qur'an yeye anakiongoza. Sasa akimwiga huyu, subhanallah, atafanikiwa inshallah, na Mungu amwezeshe na wote inshallah.
Mshindi wetu wa pili ni Nadim. Nadim simama.
Huyu bwana kwa kweli.
Kemcho. Unajua maana kemcho eh? Maana ukimwambia kemcho na anasipige. Hebu ngoja nimwambie kemcho. Hapo sio kaitika vipi hapo? Nani kasikia hiyo? Eh? Hii bwana ndio Qur'ani. Zawadi bora ni Qur'ani kama mshindi wa pili inshallah. Usome sana Qur'ani na uhifadhi. Leo na juzu 5, mwakani uje kuna juzu 10 au 15 inshallah.
Ama mshindi wa tatu ni Musa.
Mshindi wa tatu ni Musa, watoto wawili hao kutoka Tegeta. Yule Sefu wa Mtambani, hiyo tena ninamwachia imamu, maana sasa kijana wake yuko kwenye shule yake. Utamtafuta mwenye kwa nini hajatokea? Maana nilitoka nje namtafuta baba yake kwa simu. Alichoniambia siku nyingi tu alishampa na kanzu na kashamwambia tangulia, lakini na wasiwasi ameanza pre-form 1, sijui labda kachelewa huko. Nikaa namlaumu nje babake kwa simu. Wewe unajua pre-form 1 ndo nini? Leo Ijumaa, mtoto akose Ijumaa kwa ajili ya pre-form 1. Tena ile pre-form 1 maana si form 1 sio kwa kamili, sijui bwana. Nikamwambia mwacha akaja, sasa wallahi shehe muda nao sijui kabla. Ingia labda kutupo la kwa ala ilimpata baada ya kusikia. Wenzake wote wamekuja. Sasa imamu kijana wako utafuta mwenye inshallah.
Inshallah. Malizia.
Ndugu Waislamu, mimi sina la kusema zaidi ya tuwalee watoto tu katika mazingira yaliyo mazuri, katika changamoto za Kiislamu, na ili mwanao na yeye apate angalau apate changamoto, mletee kanda za mawaidha ambao kuna watoto wenzie ndani yake. Mashindano ya Qur'an yapo mashallah, siku hizi mashindano yote yanarekodiwa. Ndugu zetu hao wawili ndio wanaokwenda kurekodi kila mashindano. Kwa hiyo ukienda msikiti wa Mtoro ukisema nataka mashindano kina Sheikh Kaporo utapata, mashindano kina Sheikh Kishki utapata, sio ya nani, yote yanapatikana Mtoro pale. Unamchukulia wanao, familia wanaangalia, watoto wadogo tu. Kwa mfano yeye alifanyika Diamond kwa Sheikh Kaporo, kijana mmoja kutoka Somalia, watu wa kutegemea, alishiriki nchi za Afrika zote. Mpaka Misri walikuwepo, Sudani walikuwepo. Hata kuamini Somalia vita huko watu wanapigana huko. Lakini mtoto katoka mshindi wa kwanza amechukua milioni 2. Mdogo tu, miaka 12 hajafika, sidhani kama kafika. Miaka 9 wanasema msafu mzima imelala kichwani. Iwe hivyo Sheikh. Na tuepuke kuwawashia watoto wetu hizo wanazoita miigizo, sijui michezo Kiswahili. Hilo linawaharibu sana watoto. Na ndio maana mtoto wa leo anajua Kanumba, anamjua nani mwingine, hebu nitajieni. Rei, majina Kigalatia matupu anajua. Lakini njoo muulize Abdullah ibn Hudhafa ndo nani? Ngumu, kwa sababu mikanda hiyo angalia, hamna nyumbani, baba na mama si wapenzi wa hilo. Wallahi tutaulizwa, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu na muokoe ndugu zenu na moto. Watoto ni mtihani ndugu zangu, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika ya mali zenu watoto wenu ni mtihani kwenu. Kwa hiyo mtoto wako ndio pepo yako, anaweza kukupeleka peponi kadri vile utakavyomlea na akakupeleka motoni. Na ndio maana Mtume anasema mtu atakayefiwa na mtoto mchanga, hakika yule ndio kizuizi kwake motoni kuliko akifa akiwa mkubwa. Inawezekana akiwa mkubwa madhambi yake yakakuathiri na wewe baba, ndio chanzo ulimlea katika mazingira magumu kama hayo. Hizi ni zama ambazo tunatakiwa watoto wetu waamke na sisi tuamke, tuwalee katika mazingira mazuri, tuwahifadhishe Qur'ani, hadithi za Mtume, tuwapeleke madrasa, tuwapeleke kwenye shule za Kiislamu. Yote hayawezi kupatikana ikiwa mtoto anapita kwenye shule za senti senti. Mimi kuna familia ambao nawajua, familia ya Kiarabu, wamepeleka watoto katika shule moja ya senti. Basi nakwenda watoto mpaka wamezoea, wanapokula chakula nyumbani, wanaporudi likizo, maana wako boarding. Watoto naambia baba na mama, mbona hatujaomba? Sio Kiislamu. Maana ukisema kuomba Kiislamu tunajua sio Kiislamu hiyo. Kiislamu tunasemaga vipi? Kusoma dua. Pale pale baba mtu kachanganyikiwa na pesa kaziacha ya mwaka mzima alizotoa mamilioni ya pesa, tena shule zao zinaongoza kwa mamilioni. Hizi za Kiislamu Sheikh hata milioni hazifiki, lakini watu hawazitaki. Kisa mtu anafuta Kiingereza anakwambia, "Ah, fundisha Kiingereza nzuri wale. Kiingereza kitakupeleka hapa babangu. Ukiingia kaburini swali la kwanza unaulizwa Kiarabu." Kwa lazima watoto wetu walee katika mazingira mazuri, na tuombee watoto hawa, Mwenyezi Mungu awalipe wao na wazazi wao na awaongoze na watoto wetu wote wa Kiislamu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suman.
اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، اهدنا واهد أولادنا واهد شبابنا واهد بناتنا واهد نساءنا واهدنا إلى سواء السبيل برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.